Mtazamaji, tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya makala maalumu ya karakana ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA. Tumesikia maelezo yahusuyo mafanikio na changamoto za kiuendeshaji zinazoikabili reli hiyo. Katika sehemu yetu ya pili ya makala hii tutaingia moja kwa moja ndani ya karakana ya TAZARA. Humo tutajionea kiuhalisi namna mafundi wa reli ya TAZARA wanavyowajibika ipasavyo ili kuhakikisha treni ya TAZARA inaanza safari. Ili kuhakikisha uendeshaji wa treni ya TAZARA unakwenda sawia kwa vipimo maalum, karakana ya TAZARA ina maabara maalum inayofanya uchunguzi wa vipimo vya mafuta na maji yanayotumika katika treni. Msimamizi wa maabara hiyo, Loti Magemo, anaanza kwa kueleza kazi zinazofanyika ndani ya maabara. Kisha tutaingia moja kwa moja ndani ya karakana. Humo tutajionea weledi na utendaji mahiri kutoka kwa wataalam na mafundi wabobevu. Baadhi yao ni wale wenye uzoefu wa zaidi ya miaka 40 ambao ndio wanaifanya reli ya TAZARA iwe katika muonekano huu.
Katika maabara hii tunachunguza oili ambayo tunaitumia kwenye locomotive zetu kujua kama ina viwango vinavyostahili. Humo tunapima viscosity ya oili kuona kama oili ina viscosity inayostahili kutumika katika injini zetu, kwa sababu kama oili itakuwa viscosity iko chini, basi haiwezi kuisaidia injini, badala ya kuisaidia itaweza kuiharibu, kuiua. Kwa lazima tuichunguze oili hiyo, je, bado iko katika viwango hivyo? Tuseme kwa mfano kama labda oili na maji, sasa hiyo haiwezi kuisaidia injini inapofanya kazi oili hiyo. Na vile vile diesel ikiingia kwenye oili ya kulainisha vyuma vya injini, basi ile diesel itaifanya ile oili iwe nyepesi zaidi na kufanya viscosity yake ishuke, na hatimaye badala ya kuisaidia ilainishe, itakuwa inaichimba ile injini ndani yake. Matokeo yake injini inaweza ikaharibika.
Jina naitwa Engineer Musa Rashidi, na hapa tulipo ni machine shop ambazo hapa kazi yake kubwa hapa ni kutengeneza vipuli mbalimbali kwa ajili ya matumizi yetu ya locomotives, pamoja na kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunasaidia watu wa nje kama wakileta hapa. Mfano nitakuonyesha kwenye mashine ijayo ambayo tunafanya kazi za surfacing ya cylinder head, kwa hata watu wa nje wakija huwa tunawafanyia kazi zetu. Hii hapa ni lathe machine. Hii lathe machine ni kama universal machine, inachonga vitu vingi, unaweza kwa drill ukachonga kama utakavyoona hapa. Hapa anapunguza shaft kwa ajili ya matumizi, anatengeneza blanks kwa ajili ya kutumia kupata shape ambayo tunaweza kutengeneza component tofauti za matumizi yetu. Mfano tunaweza kutengeneza bush kama hizi bush hapa. Hizi hapa ni threaded bush, tunatengeneza hapa kutoka kwenye shaft, tunapunguza kwa size unayoitaka. Tunatengeneza hizi hexagonal block ambayo tunatengeneza kwenye shaper machine hii pale, na vitu vingi tunatengeneza hapa gear case leads nyingi na vitu vingi ambavyo nitakuonyesha viko hapa, na tunazalisha hapa kwa ajili ya matumizi yetu ya workshop.
Tangu mwaka 70 nilikuwa najenga reli, nimestaafu, wakaniita, tukaja hapa, tumejiunga na hao jamaa, ndio mpaka leo hii mwaka 2020 bado tunaendelea. Mambo mengi tumeyafanya na tunaendelea kuyafanya walipotuita.
Uzoefu wa kazi yako umeupatia wapi?
Uzoefu wa kwanza wangu tumeupatia pale Mang'ula. Mang'ula kulikuwa na kama shule vile wakati wa ujenzi wake. Wanachaguliwa wengine Mang'ula station pale, na wengine walikuwa wanachaguliwa kwenda Mgulani, na wengine walikuwa wanaenda Uchina. Mimi kama mimi nilipatia ujuzi wangu kutoka pale pale Mang'ula.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Mohamed Kuchwinga.
Ndio tunaweza tukasogea kwenye mashine nyingine kwa ajili ya kupata maelezo zaidi, kwa sababu hapa tuna mashine ni drilling machine. Hapa kazi zetu nyingi kama ukiona tunahitaji kutobolewa. Katika kutoboa tunatumia drilling machine, power drilling machine hii hapa, ambayo pati nyingi zenye matundu tunatumia drill machine. Tunafunga drill bit kutokana na ukubwa wa tundu tunalotaka, tunatoboa. Kwa hiyo pati zote zinazotakiwa kutobolewa tunatumia drilling machine hii hapa, na nyingine iko pale ambayo ile ni universal, ni ya kisasa zaidi.
Hii ndio karakana ya Mbeya. Hii ni sehemu ya karakana ambapo matengenezo kama nilivyokuwa nimewaambia, matengenezo light repair na medium repair zinafanyika hapa. Kama mnavyoona mafundi wanaendelea na kazi. Hii hapa ndio light repair.
Nilipoambia kama kuna gani, kuna inspection hapa G3, G4, G5 zote zinafanyika hapa. Ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha mkuu wa idara hii ya matengenezo ya locomotive, Engineer Charles Simchile, aweze kuongea nanyi.
Kwa majina naitwa Mr. Charles Simchile, ndio mkuu wa idara ya matengenezo ya malocomotive. Yaani matengenezo yote kuanzia classes zote za matengenezo za chini mpaka za juu zote zinafanyika hapa hapa, na zote ziko chini ya kitengo hiki cha locomotive maintenance and repairs. Kuna namba road numbers ziko pale 1022, zimeanzia 1015 mpaka 1031. Namba mtakazoziona hizo ni vichwa ambavyo vimetoka kwenye nchi ya wenzetu wa Marekani. Vile ambavyo vimeanzia 1001 mpaka 1014 vilitoka kwenye nchi ya Wajerumani. Alafu hivi vingine kadri tutakavyozunguka nitaonyesha vimeanzia na 3001 mpaka 3010, hivi vilitoka kwenye nchi ya wenzetu wa China. Sawa, kama mnavyoona hii gari ilipoangukia iliangukia mahali pabaya, iliangukia kolongoni, lakini baadaye ilinyanyuliwa ikaletwa huku, na vipuli vyote mnavyoona vikubwa vikubwa vilishatolewa. Hii ni sehemu ya engine hapa. Hapa nakaa engine na alternator yake, vyote vishavuliwa viko kule chini. Alafu vipuli vyote vingine kwa mfano feni, radiator na compressor vishatolewa vyote kupisha matengenezo. Kwanza kilichoanza sasa hapa baada ya kutoa hivyo vipuli vyote ni unyoshaji. Makasha yote yananyoshwa, yanawekwa pembeni, alafu tutaanza itasafisha upya. Baada ya kusafisha upya hii platform, vile vipuli vyote, components zote ambazo zilikuwa zimetolewa hapa zishatengenezwa, zitaanza kurudishwa tena hapa moja baada ya nyingine. Baada ya hapo ndio makasha yanakuja. Baada hapo sasa itapewa kila kitu ambacho kinahitajika, kwa maana maji, mafuta yote yatawekwa mule. Na baadaye tutaiandaa, tutaiwasha. Baada ya kuiwasha itapelekwa kwenye kipimo, kishapimwa basi itasubiri kupata miguu ambayo ni motors, tracks. Ikishapata motors na test kwa kutumia mwendo sasa. Baada hapo inarudi inakabidhiwa na kwa operation.
Mimi naitwa George Anania. Mimi ni mmoja kati ya wasimamizi wa matengenezo ya locomotive hapa TAZARA, karakana ya Mbeya, na nimekuwa nikifanya kazi kwa muda mrefu sasa. Ni zaidi ya miaka 30, na nimerudishwa tena kazini kama mstaafu kwa ajili ya kuendeleza hizi kazi ambazo zilizopo kwenye karakana ya TAZARA na pamoja na kuwafundisha vijana walioajiriwa hivi karibuni. Hii locomotive mnayoiona mbele yenu hapa ni moja kati ya locomotive ambazo zilikuwa zimeingia kwenye matengenezo makubwa tunaita G9 Technical Inspection, ambayo karibu kila kitu kilitolewa kwenye hii locomotive na kikafanyiwa matengenezo upya, karudishwa, na hivi sasa tunajiandaa katika kuwasha hii locomotive ili sasa baadaye tuweze kuipeleka kwenye operation.
Kama ambavyo nishajitambulisha kwa majina, naitwa Engineer Musa Rashidi, nahusika na mambo ya uzalishaji katika karakana hii ya Mbeya. Hapa tulipo, hapa nyuma yangu ni locomotive ambayo inafanyiwa matengenezo baada ya ajali. Hii locomotive inafanyiwa matengenezo makubwa baada ya ajali. Kama unavyoona superstructure yake hii, jumba lake limechakaa sana. Kwa hiyo hapa tumeanza sasa, tumetoa vitu vyote vya locomotive na sasa tunaanza kuijenga ili tupate sura ambayo inalingana na locomotive ambayo tutaiweka barabarani na kufanya kazi. Kwa hapa tunafanya kazi za fabrication, tunaijenga kwa kutumia kukata baadhi ya sehemu zilizoharibika sana na kuweza kurudishia sehemu hizo kwa pati ambazo zitakuwa mpya zitakazoweza kulingana na matakwa yetu.
Mimi kwa majina naitwa Zebediah Philemon Ngowi. Ni naendelea kufanya ukarabati wa kunyosha treni ya abiria, kichwa cha abiria kilichoanguka Lumumo mkoa wa Morogoro huko. Kata ilikuwa nabeba shaba kinaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo karabati tunaendelea kuikinyosha hii kichwa Kiweze kurudi nyumbani, kurudi kwenye njia yake.
Jina naitwa Abu Masandiko Makoba, kijana ambaye nimeingia 2016, nipo katika upande wa electrical kwenye locomotive. Mbele yenu hapa, kama alivyotangulia awali mheshimiwa mhandisi kuelezea hapa, hii ni gari ambapo ipo kwenye matengenezo kwa ajili ya kuwashwa ili iweze kurudi barabarani na kuweza kuvuta mzigo, kuongeza capacity ya uvutaji wa mizigo katika reli yetu ya TAZARA. Kwa hiyo hapa tupo katika maandalizi ya mwisho mwisho kwenye upande wa injini, ili tuweze kuiwasha na kuanza kuprime fuel kidogo kidogo ili locomotive iweze kuwaka. Kwa hiyo hii loko ambayo mnaiona mbele yenu hapa ni moja kati ya loko ambazo zinasubiri mota za serikali ili ziweze kupewa kuvaa hizo mota za serikali na locomotive ianze kutembea barabarani.
Eneo ambalo maalum kabisa la utengenezaji wa hizi mota ambazo zinaendesha locomotive machine. Hapa tunakutana na mmoja wa wazee ambao wapo hapa na wanafanya kazi hii. Atajieleza anaitwa nani, alafu ataeleza uzoefu wake na namna anavyofanya hii kazi.
Mimi naitwa Christopher Nyamblate. Ni fundi wa kutengeneza moto.
Jua uzoefu wako wa kazi hii na umri wako na namna ambavyo umezidi kuperform kufanya hii kazi.
Kwa kweli ni mzoefu, ni wa muda mrefu. Tangia 85 niko hapa kutengeneza moto.
Mi naitwa Renatus Kisonga. Ndo niko hapa, ni mstaafu, lakini ndo nasaidiana na vijana katika kutengeneza hizi traction motor.
Ni kazi za moto ambayo tunaita forging room. Ndani tutakutana na mafundi na kazi wanazozifanya. Na hapo alipo anafanya forging ya brake shoe keys. Hapo inapata umbo tunalolihitaji kwa kiasi cha kwanza. Itaanza kwa awamu ya kwanza, atapeleka kwa umbo fulani, baadaye atakuja kumalizia.
Na ufuaji wa hivi vyuma, utatutambulisha majina yako, alafu utatueleza namna ambavyo utendaji wako wa kazi hii unavyofanyika.
Mimi naitwa Samson Aroni. Hii kazi ni kwa ajili ya kunyosha vitu vya roko. Hizi ni brake shoe ambazo zinashika hizi hapa. Nashika hii hapa. Brake shoe ndio hii hapa. Unaona? Hii ndio pini yake hii. Hii ndio inaingizwa. Unaona? Kwa hiyo inatembea. Hii kama taifa. Hii ndio brake shoe. Pini. Hii ndio brake shoe.
Labda ungetueleza chuma cha namna gani ambacho kinafanyiwa ufuaji hapa na kinaingia kufanya kazi gani?
Aha, vyuma vya aina yote. Vyuma vya aina yote vinaingia humu, tunapoja hapa. Unaona bwana? Sehemu napoja hapa kulingana na size ambayo inatakiwa kule. Size ambayo inatakiwa.
Jengo hili ambalo kazi yake kubwa ni kuchonga matairi. Tuna reprofile matairi yale ambayo yameharibika kwa namna moja au nyingine wakati wa operation. Kwa wakati treni za tembea, mara nyingine matairi ya locomotive huwa yanachunika. Sasa ili kuleta ufanisi katika utendaji, hayafai yakiwa yanatumika wakati yamechunika. Kwa hiyo hapa tunakuja kuchonga ili tupate matairi iliyo na shape nzuri kwa ajili ya matumizi kupita relini bila matatizo yoyote, bila kuleta madhara kwenye locomotive. Kwa hiyo humu ndani tunaenda kuona mashine pamoja na locomotive ambayo inaendelea kuchongwa magurudumu ili kuweza kurudi relini kufanya kazi. Tafadhali tuone.
Yake kubwa hiyo mashine ni kuiweka flange iwe sahihi ikiwa katikati ya reli na diameter iwe sahihi, naona ili isiwe isije kawa ikizidi, tunasema imezidi. Na flange yetu mara nyingi tunaitafuta ikiwa kama 28 mpaka 30 iwe sahihi.
Hivyo vipimo unavipata kwa njia gani?
Vipimo vyangu moja kwa moja, kwanza kabisa na calculate kutokana hapa kwenye kompyuta yangu hapa. Nikishapima kutoka kule naingiza hapo kwenye kompyuta. Nikishaingiza kwenye kompyuta najua wapi nini kufanya. Naona? Aidha nitoe au nijumlishe. Ndio naipata vipimo sahihi.
Na Locomotive moja inakuwa na matairi mangapi?
Locomotive moja inakuwa sio tai, hapo tunachosema ni wheel set. Tuna wheel set 6. Unaona? Kwa mfano hivi sasa hiyo inaichonga, tukiangalia huku tunasema ni namba 6. Niko kwenye wheel set namba 6 naichonga saizi. Ninachokitafuta hapo saizi ni usahihi. Kwa mfano saizi hapa ni kwenye round ya mwisho kwa kuimaliza hiyo kazi.
Na ukubwa wa tairi unalingana na ukubwa wa ubebaji wa uzito wa mzigo unaobebwa na treni.
Uzito unategemea na tairi na kulingana na mota. No.
Kwa mfano mota ya ukubwa gani inakuwa inabebwa na tairi la ukubwa gani?
Mimi kazi yangu kubwa kuiangalia ni diameter ya tairi langu. Naona mota ni utaalamu wa watu wengine.
Na mbele yako hapa kuna inspekta mkaguzi wa reli ya Tanzania na Zambia TAZARA, atajitambulisha majina yake halafu ataeleza wajibu wake hapa katika karakana hii ya TAZARA na namna ambavyo anatekeleza majukumu yake ya kila siku. Mzee, shikamoo.
Marahaba. Mimi naitwa Nuhu Shaban. Ni locomotive inspector Mbeya Workshop. Toka nimestaafu 2016 sasa hivi nafanya kwa mkataba. Hasa zaidi tukiwa train vijana ambao wameajiriwa hivi karibuni. Kwa hiyo shughuli zetu ni kwamba kama Mbeya Workshop, gari ikija mbovu kutoka depot, huku ni kama hospitali ya rufaa. Shughuli ambazo zimeshindwa kufanyika kule ndo tunafanya huku. Kwa hiyo kama inspector huwa tunapokea kuangalia yale matatizo yaliyoainishwa kama yapo kweli na mengine ya ziada, basi tunawapa job card mafundi wanarekebisha.
Wewe ni locomotive inspector, lakini pia ndio mwendeshaji, sio?
Locomotive inspector ni locomotive driver by profession. Yaani yeye ni locomotive driver kwa asili yake. Locomotive inspector hawezi kutokea kwa fundi. Lazima locomotive driver, cheo cha juu ni locomotive inspector. Hii locomotive ni mtambo. Ni mtambo ambao ni ghali sana. Kwa hiyo kwa locomotive driver anafundishwa kila kitu locomotive inavyofanya kazi. Yaani hii injini yote. Sasa kwa locomotive inspector ni lazima pia awe anajua kukagua kila kitu ufanyaji kazi wa hii. Kwa hiyo tuseme toka nimeajiriwa mwaka 76 nikaenda training Zambia. Vyuo tuna chuo kimoja tu Zambia na hapa chuo Mbeya chuo kidogo. Nikaenda Zambia mwaka 76 77 nimeanza kazi. 2016 ndo nimestaafu, sasa hivi niko kwa mkataba.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, umeshajionea mwenyewe utendaji mahiri wa mamlaka ya shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA. Hapa tuko katika karakana ya shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA. Kutoka hapa katika karakana ya mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia, nyuma ya kamera ni mwenzangu Joseph Mwesango, mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.